Nilipata ball by accident. Nilipata ball
Ulikuwa umeolewa kwa Jay? Kwani ulikuwa na ndoa ingine apart from me? Oh my God.
Okay, tulikuwa ilibidi nilikuwa na ball hiyo time.
Cheki. Sasa huyu ni mtu, huyu nafanyia nini? Wewe nafanyia nini mtu kama wewe?
Ningefanya nini? Ningefanya nini babe? Ningefanya nini? Nilikuwa na ball.
Okay.
Ni,
Unaweza, if I dare to refund my all expenses, unaweza refund? Unaona tukitoka hapa. Kwanza hata sijui urudi uchukue vitu zako.
sasa hutaki kusikia explanation yangu babe, hutaki kusikia explanation yangu.
From here when what do you want to explain? Unataka ku explain nini?
See, it's just alikuwa ananidai but mi sidai story yake.
Unataka hizi message si huyu jamaa ametype, si huyu haudai story mpaka unaitisha pesa ya Uber.
Mi sidai story yake. Sikumu entertain.
Okay, you are just here for money. You are just here for money.
No, si nimekwambia nakupenda babe.
Okay, na nothing, hata mapenzi yako sitaki. From here kila mtu tuna part ways. Hizo mabili zangu zenye nilifanya sijui za wedding za nini, hizo nitachukulia ni losses, okay? Ana uko na mtoi. Hujawahi niambia? Ana. Oh my God.
You have a kid. Okay, mtoto ni wa Jay. Wait, were you married?
We, we, we.
You have a kid.
Okay.
Eh, na bro mtu
Okay, ngoja, ngoja.
Si uliamua kunioa, so you dated this version of me.
amekuleta ni blessing. Ngoja, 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 ngoja.
Hizi ni all this ziko in the past. Hizi zote
Mungu wangu.
But it's good for me to know.
ni vitu za kitambo babe. Hizi ni vitu za past. Hizi ni vitu za past.
Vitu past zinani prepare future, unaona? It's good for me to know.
You have a kid?
Niambia.
Na kama ni divorce papers, ungeita the witnesses, the bridesmaids mwenye waliwasimamia kwa harusi. Lakini wewe ulienda tu ukaripuka na kivyako, ukajua tu mtoto wa wenyewe ni useless. Si ndio unataka kuniambia si mtoto wangu?
Mam, sikujua tarehe hizi ndio zitakuwa results.
Ah, hukujua, lakini kama ungeniuliza swali kwanza kama mama yako, kama una respect kama mama yako, ningekwambia venye tutaenda. Lakini wewe after kumsuppress na hizo vitu zote unamletea divorce papers.
I guess
Wewe kama ni wewe ungefeel aje?
kitu inanisukuma nafanya maybe hizi vitu mbio ni juu ya my expenses maybe.
Ah, expenses hakuna hapa. Unafikiria mimi nitatumia expenses ngapi kumtoa usi? Eh? Nitamlipia pesa ngapi na unataka dowry yako?
Yuzi, nimeelewa, nimeeleza mam ni kama hataki kunielewa. Mi nimemwambia hakukuwa na kitu mbaya.
Hakuna mahali tutaelewana. Hakuna venye tutaelewana mtoto wangu akiwa usi. Hiyo hatutaelewana. So mimi nilikupea mtoto akiwa mzima na mimi nataka mtoto wangu akiwa mzima.
My people, usisote nikiwa Silver Swift Ventures. This is an automated forex program yenye inakupatia interest for a specified duration of time. First of all, wako na ofa kibao. Ya kwanza ni to Power Pro. Power Pro inakupatia 4% interest for a period of one day. And the minimum purchase it is only 600 Kenyan shillings. Ya pili inaitwa Matchbox. Inakupatia 5% interest for a period of just one day. And the minimum purchase it is only 1000 Kenyan shillings. Ya tatu inaitwa Dollar Based. Inakupatia 11% interest for a period of 2 days. And the minimum purchase it is only 5000 Kenyan shillings. Ya nne inaitwa American Dream. Inakupatia 17% interest for a period of 3 days and the minimum purchase it is only 20,000 Kenyan shillings. Na ya tano na ya mwisho inaitwa American Dream 2. Hii inakupatia 30% interest for a period of just 5 days and the minimum purchase it is only 50,000 Kenyan shillings. Na wacha nikuchanue, ukirefer a friend to a friend na yeye to a friend unapata 6% bonus for every purchase and the minimum purchase it is only 100 Kenyan shillings. My friend, usikae msoto. Tap the link on the description box and save. People, mazee karibuni sana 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 sana. Mazee, kama it is your first time, make sure that you subscribe, like the video and share to your people because hapa ni nyumbani. Guys, as you have been watching what has been happening, vitu zimekuwa tricky, vitu zimekuwa moto sana. Wengine wenyu mnapiga simu mkiuliza kwani ni wapi hatuelewi, ni wapi hatu understand, but guys niwaambia that kila kitu tulisema hakuna mawe tunaacha ikiwa unturned. So guys, subscribe, subscribe, subscribe. Today tuko na the people you know. You guys have been requesting them, but before hata niwapee chance ya kuzungumza nasi ama kutuambia the issue of the day, nataka first of all niwakaribishe wasikie kwa nyumbani. Vipi mama?
Niko salama.
Karibu sana.
Asante.
Shyboy, ni aje?
Niko poa bro.
Uko chonjo?
Naam.
Nataka uwakumbushe tena because we have been with you, na pia nataka you thank them for showing support pale hivyo, at least you talk to them.
Okay. First of all, I thank all of you. It's your boy, Shyboy the Comedian. Keep on subscribing. Napenda the support mnanipea. Yeah, and I'm very sure Na naendelea kusoma comments. I guess I'm learning something. Nitapata way forward. Justice must be done, si ndio? Asanteni sana. Keep on subscribing, keep on liking, keep on sharing, keep on streaming, okay? Thank you.
Karibu sana Shyboy. Hapa ni nyumbani, si kweli? Shyboy, niko sure unajua the mom we have here. Kwa wenye hamjui guys, this is Mama Anna. The wedded wife ama mwenye alikuwa ameolewa, sijui kama bado iko hivyo, na she's the mother of her. Mom, ni aje?
Siko poa.
Sasa ni nini shida? Because umesema tupatane very urgent na sijaelewa what has happened.
Nyinyi wawili mlimeet na hakuna mwenye aliniambia, alafu of surprise mnaniambia mtoto ni mgonjwa ameenda hosi. Mmemrush to the hospital na sijui what happened.
Kuongea ukweli mom, walikuwa na huyu.
Pia wewe si ulikuwa hapo ndani? You were there. Si ati pia wewe hukuwa, nyinyi wote mlikuwa, mlicombine hiyo game. Mnafanya mpaka mtoto wangu anaenda hosi. Kwani mnatakaje na wewe mtoto wangu?
Mom, unajua sasa Shyboy naye anaweza kuelezea tu vile kuli happen because mimi nimpeleka tu hospitali.
Mimi sitaki maelezo mengi. Mimi nataka mtoto wangu akiwa mzima venye alimchukua kwangu. Kurudishiwa mtoto akiwa hosi, hiyo haipendezi hata kidogo. Mimi sitaki hata kidogo.
Mama, hakukuwa na shida. I guess it was just a shock.
Hakukuwa na shida aje? Aje?
It was just a shock.
Gani?
Jana,
Gani? Mtoto anarashiwa hospitali. Hii inanipata surprise.
okay ma, hakuna shida yote, atakuwa fine mom. Yes.
Hapo hatutaelewana shehe.
Imagine hakuna hata kitu, hakuna kitu tumemfanyia.
Venye nimekubeba kama kijana wangu, lakini wewe unanishtulia mtoto mpaka mahali anafika na faint karibu kukufa.
Mam, tunashughulika, atakuwa sawa.
Hakuna kushughulika iko hapo.
Tutashughulika, atakuwa sawa mam.
Hapo hakuna kushughulika.
Ona, ilikuwa tu nilimueleza jana vizuri, unajua tulioana kwa kisheria. Kwa hivyo kuachana,
Mliona kwa kisheria na tulikuwa sisi wote. Kwa nini hamngetuita sisi wote ndio muachane nyinyi wote? Juu hata mimi niko hapo nikuwe witness ati unamletea documents. Sasa wewe unakuja tu kumtolea documents.
mama, I'm sorry.
Mtoto wangu ana faint anaanguka.
I'm sorry for that.
Ajisikii.
Atakuwa sawa, atakuwa sawa.
Atakuwa sawa aje?
Kwa sababu hata asubuhi nimeenda huko.
Mimi nikikupea mtoto wangu nilikupea mtoto mwenye amefaint.
Ndio sababu nataka kurudisha akiwa sawa mama.
Mimi nataka mtoto wangu akiwa sawa.
Bro, utanisaidia aje?
Unajua mom, mimi I was called by him akaniambia anataka kuona.
Hii ni kitu mlikuwa mmepanga nyinyi wote.
Hatukuwa tumepanga.
Mlikuwa mmepanga juu kama wewe hungekuwa hapo hata huyu hangekuwa. Mtoto wangu angekuwa tu sawa.
Wait, mom, kwani msichana wako alikuambia vipi?
Msichana wangu aliniambia mlimuita. Mkampatia hizo divorce papers. Na ako kwa ile shock ya kuachwa na bwanake wenye wamefanya harusi. Mtampatiaje divorce papers na hata hajakaa? Na ni mtoto niliwapea akiwa tu roho safi, mtoto wa roho safi niliwapea. Nyinyi mnakuja kupea mtoto wangu divorce papers. How?
Unajua sasa divorce papers it was between Shyboy na yeye kwa
Ni yeye. Kijana ni yeye alileta, msichana wangu hakuwa. Kwa hivyo ndio maana ile shock ilimpata na mtoto wangu alipata blood pressure.
Atakuwa sawa, atakuwa sawa mama.
Atakuwa sawa aje? Utaniambia atakuwa sawa aje?
Kwa sababu I guess ni ile kushtuka.
Na hapa ndio ulikuwa argument unataka dowry. Hivyo ndivyo venye unafanyanga wasichana wa wengine. Hata sasa sikutrust, sijui umetupa wasichana wangapi na umeua wangapi.
Hapana.
Sijui hata mtoto wangu labda ako karibu kwa kifo.
Oh my God.
Ha?
Atakuwa sawa mama.
Atakuwa sawa aje? Atakuwa sawa aje? Mtoto mwenye anako kwa in shock. Mpaka wa saizi bado ako in shock.
Hata mimi mwenyewe nimeshtuka kwa sababu siwezi taka si...
Hakuna venye utaniambia umeshtuka wewe na bado wewe uko sawa. Mtoto wangu ndiye ako hospitalini si wewe. Alafu unamletea divorce papers. Kwa nini hukuniita mimi mama yake?
Mama, pole.
Ungeniita mimi mama yake venye tulisolve hiyo kitu ungeniita pia hapo nikuwe hapo. Sasa sijui kama pia kwa nyumbani ulikuwa unamchapa, anavumilia tu ananyamaza.
Sijawahi mfanyia kitu kama hiyo.
Huwezi, I can't trust you.
Mtoto wako nilimpenda sana.
Siwezi. Siwezi kutrust. Hii hapa tumefika.
Sasa mam, ukijamu alafu pia mimi ni jamu, tutasaidiana.
Imekuwa noma sana. And unataka kujam? Na wewe ndio umemfanyia mtoto wangu kwa hospitali.
Naweza jamu juu pia mimi
Jamu uniambie ni sheria gani inafanya ati wewe unaweza fanya mtoto mwenza aenda hospitali?
nataka dowry yangu.
Dowry yako hapa hatuongelelei sahi. Mtoto wangu ako hospitali. Dowry tutaongeleleaje? Aje na mtoto ako hospitali. Wewe ni pesa yako unataka na lakini mimi naumia mtoto wangu ako hospitalini. Mimi stress zimenijaa na shida mtoto wangu alifanya nini? Hii ni kitu haijai happen. This is the first time.
Shyboy, suelezee mom from A to Z.
Mam, okay, sijui na kuomba tuvumilie dakika moja tu nikueleze venye ilikuwa.
Aya, Kusikiza, lakini nakusikiza tu kidogo sana.
Hakuna jambo mbaya ilitokea. Mi nili request kupatana na mtoto wako, tukapatana uzuri ya nikamkumbusha mazuri yote. Nilimwambia hata ile mabaya umefanya ni kawaida, unajua mtu hawezi kuwa perfect, lazima mtu pia anakosea. Nikamwambia maybe ilikuwa tu accidental, lakini una learn from your mistakes. So mimi hiyo jana yeye hakujua, nikamwambia niko na surprise. Unaona? Yeye hakujua. So alijua hiyo surprise itakuwa maybe ni kitu mzuri. So na surprise yenye mimi nilikuwa nayo ilikuwa divorce papers whereby siwezi taka maybe after tumeongea umenipea back my dowry turudiane, because marriage certificate was still in the process, ilikuwa bado inatengenezwa. Unaona? So nilileta hizo divorce papers in a way that kitambo hiyo process ya marriage certificate ikamilike, itakuwa still cancelled. Hiyo marriage certificate itakuwa useless. That's why nilileta hizo papers of divorce. I guess hizo ndio zilimshock. Si eti kuna kitu mbaya mama. Atakuwa fine. Juu hata mimi mwenyewe siwezi taka mtu apoteze maisha kupitia kwa mikono yangu ama kupitia kwa jina langu.
Kuwa fine. Yes, hawezi kuwa fine. Hawezi kuwa fine. Juu kama ulimkumbusha yote mlikuwa mmefanya hapo mbele, furaha ilikuwa, ulikuwa unamkumbusha ya nini? Na kama ni divorce papers, ungeita the witnesses, the bridesmaids mwenye waliwasimamia kwa harusi. Lakini wewe ulienda tu ukaripuka na kivyako ukajua tu mtoto wa wenyewe ni useless. Si ndio unataka kuniambia si mtoto wangu?
Mam, sikujua tarehe hizi ndio zitakuwa results.
Ah, hukujua, lakini kama ungeniuliza swali kwanza kama mama yako, kama una respect kama mama yako, ningekwambia venye tutaenda. Lakini wewe after kumsurprise na hizo vitu zote unamletea divorce papers.
I guess
Wewe kama ni wewe ungefeel aje?
kitu inanisukuma nafanya maybe hizi vitu mbio ni juu ya my expenses maybe.
Ah, expenses hakuna hapa. Unafikiria mimi nitatumia expenses ngapi kumtoa hosi? Eh? Nitamlipia pesa ngapi na unataka dowry yako?
Yuzi, nimeelewa, nimeeleza mama ni kama hataki kunielewa. Mi nimemwambia hakukuwa na kitu mbaya.
Hakuna mahali tutaelewana. Hakuna venye tutaelewana mtoto wangu akiwa hosi. Hiyo hatutaelewana. So mimi nilikupea mtoto akiwa mzima na mimi nataka mtoto wangu akiwa mzima without any dent.
Kwani mtoto mwenyewe alisema nini? Alikuelezea aje? Because unajua after she fainted, mimi nilimrush. Mimi ndo nilimkimbiza hospitali na nikakupigia simu kwanza. Sasa mimi sijui yeye mwenyewe amekuambia nini ili happen. Amekuambia nini haswa haswa apart from the divorce papers?
Apart from yeye alikuwa na high hopes ati venye amempigia watarudiana, atamsamehea. Juu kama alikuwa anamwambia yote walikuwa wametenda nyuma yake ni mazuri, kwa nini anaona kosa moja ndio kubwa? Alikuwa ameagree. So mtoto wangu alikuwa anajua naenda kusamehewa na turudiane. Alafu after hiyo yote ampe divorce papers. Mtoto wangu anaenda hosi ana faint, anashindwa, huyo mtoto nilikupatia akiwa mzima.
Shida ilikuwa divorce papers ama kuna kitu mingine ameongea?
Shida ni hiyo divorce papers. Hiyo ndio imeleta hiyo maneno yote.
Hataki kukuwa divorced.
Hakuwa hataki kukuwa divorced.
Nyinyi wenyewe mnataka.
Hakuna venye tutataka na after hiyo harusi yote. Utatakaje mtoto wako adivorciwe, akuwe divorcee? Society itamchukuliaje? Society itamchukuliaje? Sisi hakuna divorce, hakuna divorce tunafanya na haitafanyika. Kwanza saa hii nimekasirika sana, hakuna venye atamdivorce.
Kwani divorce inafaa kufanyiwa aje?
Divorce haifai. Watu wakishikanishwa wakae pamoja. Lakini for hii point yenye naona tunaelekea, huyu hata anaweza kulia mtoto.
Mam, siwezi taka hata mtoto wenu akufie kwa mikono yangu, hata mtu yote siwezi taka, kwa sababu hiyo ni laana.
Na sasa mtoto wangu venye alifaint akikosa kuamka, angekufia kwa mikono ya nani?
Tulishughulika tukamrush hospitali.
Ulishughulika ukamrush, lakini kama hakungekuwa hospitali karibu, Ungefanya? Ungenipatia mtoto mgani? Ungenipea story gani sahi? Hiyo dawa ungekuwa unaitisha?
I'm sorry. I'm sorry for that.
Hiyo dawa kama angekufa ungekuwa unaitisha? Hii ni story nyingine tungekuwa tunafanya hapa, tunapanga mazishi ya mtoto wangu yenye hata sijui what happened.
I'm sorry. I'm sorry for that.
If you are sorry, forgive her.
Mimi nilishamsamehe, ni ile tu ye labda bado anataka turudiane, lakini kuna ile ya kuforgive.
Yeah. Yes, ndio maana nimekwambia you forgive and you forget na muendelee na maisha yenu. Kama unataka mimi nitulize roho yangu, nijue mtoto wangu ako na mtu mzuri. Kama unataka nikuforgive, forgive her.
Nilishamsamehe, ni ile tu hatuwezi rudiana, lakini kumsamehe nilishamsamehe mimi.
Kama hiyo hapo hakuna msamaha. Ndio maana hata mimi nitakwambia kama kukusamea unataka nikusamee, mtoto wangu nataka hiyo blood pressure yake ikuwe sawa, ikuwe normalized. Si ati mtoto unamshtua anytime unataka. Nitakupatiaje mtoto ati ukimshtua anaenda hospitali, si utaniulia mtoto?
Nimesikia sitarudia.
Shyboy, niko na swali moja. Hii kitu ishai happen tena mkiwa na yeye?
This is the first time sijawahi ona kitu kama hiyo, msichana maybe kufaint, yeah, something like that. Na tangia mimi nimjue Anna, actually kwa huu muda tumekuwa nao sijai mpeleka usi, unaona? Yep.
Ma'am, ashaikuwa na hiyo shida ama ilikuwa ya kwanza?
Hiyo ni shida ya kwanza, hajai kuwa na hiyo shida. So inamaanisha kuna pressure napewa na huyu kijana yenye sielewi ni gani. So kama nataka nimforgive, juu mimi mtoto wangu sijaiona amekimbizwa hospitali hivyo ati napigiwa simu mtoto wako ni mgonjwa, amefaint. Kama nataka nimforgive, achukue msichana wangu arudiane.
So bro, mi nimesikia mam, lakini hope umenielewa. Mimi sina ubaya. Unaona, mimi labda kitu inanisukuma ni ile dowry yangu. So walikuwa wamesema daktari, kwa sababu I'm checking on her, siwezi taka by the way mtu apoteze maisha kwa mikono yangu. Ndio hii masaa yafaa niende nimuone. Tafadhali.
Haina shida kumuona, utamuona, lakini we unaonekana pesa ndio unapenda sana. Mambo na dawa radio tu unaongelelea, unaongelelea. Huongelei kuhusu maisha ya huyu msichana wangu mwenye saa hii tunaenda kuingia hospitali kumuona. We kenye tu nataka ni dawari yako, dawari yako.
Mpaka kichwa inaniuma kwa sababu ya hii maneno. How I wish ningejua singetoa hiyo
Okay, ile time ulienda ku file divorce papers, who did you involve?
hizo papers za divorce.
Ama kuliendaje? Unajua mimi sijui. Juu hata mimi the moment tulikuwa na yeye sikuwa najua what was happening.
I guess hii maneno inanishika because I made just my own decisions.
It came as a surprise.
I guess that's why inakuwa involved around me. Hizo mambo zote zinaniandama kwa sababu sikushirikisha mtu yoyote.
Na kama unaweza kumbuka awali nikikwambia, you make decisions as a couples, si we peke yako.
Naam.
Na ndio maana ndoa zenyu hazisimami. Juu kila mtu anaamka anafanya decision yake. Sasa ona hasara yenye iko sahi. Mimi hakuna maneno.
Acha niongee na daktari.
Kuna mtu
Acha niongee na daktari dakika moja.
mama, unajua mimi sijui, I don't know what really happened because mimi nilikuwa, it came as a surprise na mimi sikuwa najua what was happening between yeye na yeye because alimuita hata ukikaba sijui kama uliwatch the previous video, walikuwa na furaha, walikuwa sawa, but then at the end of the day vitu zikamess up. So mimi hakuna kitu nilikuwa naelewa ati kumeenda hivi ama hivi. It came as a surprise even to me juu mimi sikuwa najua. Na kama ningekuwa najua kuna vitu zingine because me I don't know, mi hata sijui vile divorce inaendanga. Mimi sijaoa, mimi sina mtu. So mimi mambo na divorce I don't know vile inaendanga mama. Ndio maana nimekuelezea it came as a surprise even to me, of which mimi sikuwa najua anything. Unanipata? Mimi unless uniambie vile divorce inakuanga ama nini, at least vile wangefanya basi to make it wakuwe sawa na waache kukuwa na vurugu. Mimi sijui.
Ni sawa sawa, hata kama inaniuma sana juu wewe ulikuwa hapo katikati, ulikuwa kwa hizo harakati.
Mimi waliniita.
Lakini hata kama unasema hujui uliitwa, nimeniuma sana. Sijafurahia hiyo maneno. Juu hakuna venye unaniambia huko involved na uliitwa na ukaenda.
Mimi najua walikuja pale nilikuwa because walisema vile walikosana public warudiane public. So hata mimi wakikuja nilikuwa najua maybe it's a renewal of the wedding ama something else, kitu kama hiyo. Mimi sikuwa najua ati wanakuja kuvurugana kitu kama hiyo. Then what happened? Mimi I have never married. Mimi sijui hizi vitu za ndoa mama. Ningekuwa najua at least kunafaa kuinvolviwa mzazi, kunafaa hivi ama hivi. Wanapata? Na mimi hiyo condition mimi alikuwa mimi hata I thought ni kitu nakuanga nayo kwa maisha ina happening ama ni
Hana condition yoyote. I think ni hiyo shock ilimpata ikasababisha hiyo maneno yote. Juu Ann venye nimemlea hana shida yoyote. Amekuwa mtoto mzuri. Hospital, kwenda hospitali it is rare. Ni ile tu ugonjwa ya watoto tu ya kawaida. Lakini hiyo ya kufaint haijawahi.
Haijai happen.
Haijai. Hii ni kitu hata mimi ilinipata sana juu mimi sijaiona kitu kama hiyo imemhappenia.
Haijai hata ugonjwa yote ingine hajai kuwa nayo.
Hajai kuwa nayo. Ni ile tu ya kawaida tu watoto wakigrow, lakini hiyo hajai kuwa nayo.
Na daktari kuna kitu amekuambia?
Bado hata hatujaongea na daktari, ndio nataka niingie juu nilipata ile masaa mliniita, daktari alikuwa ametoka.
So hakuna, hauna any
Sina any report, so ndio nataka niingie nijue venye kulienda.
But is there any chances of maybe atakuwa released ama?
For now she is okay. Ako sawa.
Yeye mwenyewe ameongea?
Anaongea lakini bado ameshtuka. Kuongea ni maneno kidogo sana, maneno tu machache.
So in short nyinyi hata yeye hataki kudivorciwa.
Hata yeye hataki divorce. Juu hakuna venye unaweza kuwa we unataka kuunganisha familia yako kwa makosa kidogo, haikosangi kwa watu, kwa couples. So lazima wang'ang'ane tu tuone venye watarudiana, hakuna haja na divorce.
So okay. So what is the message you can give maybe to Shyboy juu sijui anaongea na simu na daktari, sijui kitu kama naona mnataka kwenda sijui kuingia ndani, something like that.
Kenye namwambia kwa saa hii hakuna divorce. Akae akijua hakuna divorce. Hiyo dowry anaitisha expenses, asinifanye roho yangu ichafuke, tuandamane mpaka kwa polisi. Juu hii inaweza kuwa police case. Juu sijui nini alimfanyia hapo ikafika mtoto mpaka ana faint. So asiache trust yangu yenye nilikuwa nayo kwake iishe. Aendelee kuwa kijana mzuri na atulie mpaka Ann atoke hospitali tusuluhishe hii maneno.
Sasa guys, mimi sina la kuongeza because pia nasikia pia mimi ningependa kuona pale nione vile atakuwa. In case waitikie waturuhusu tu ama Anna kuwe sawa, tutakuja naye hapa atuambie what is happening with her, I don't know. Na pia aongee ukweli because tusiseme tunaegemea one side, hatupendi kuenda side moja, ni vizuri tujue side zote mbili. So guys, stay tuned because a lot more is coming and we need to know if Ann, umesema ako sawa sahi?
Sahi ako sawa, hata kama hayuko sawa kabisa, lakini she is better than yesterday. Yeah.
It is not worse.
It is not worse.
Okay guys, so wacha tuende hospitali. It's okay, wakituikisha turekodie ndani ni sawa, wakikataa tutarudi tu hapa hivi tupige story, tujue what is not happening. Si ni kweli? So wadau, subscribe hapo hivyo, show love and support. Let us meet on the next post.